Ni jambo la kumpigia makofi sana Uwoya kwa kuamua maamuzi ambayo yataishi maisha yake yote. Unakaa bwana analelewa huyo, yuko na mashangazi, jembe ni mama. Na wewe kutwa nenda China ndugu yangu, hujawahi kupata faida kwenda kutafuta au kufungua duka la nguo, ambao katika mtaa ule kuna maduka 6 ambayo yanauza nguo hizo hizo. Gundua kuzurura na kupiga picha kwenye ndege tu. Sasa hivi ndio tunashuka hapa Hong Kong naenda kule ni mtaji. Upo kwenye gari ya madam tu, uko hivi kabega kama umepata stroke. Gari sio yako wewe, kila saa hisi vipi hiyo? Kwa hiyo hili kupongeze sana. Kupongeza, hili sio jambo la mchezo. Irene ameamua kuingia kwenye kilimo ambacho kilimo kile hata moya 50 bado hatujakidhi mahitaji ya matumbo ya watu milioni 68 wa Tanzania. Kwa hiyo Irene amefungua njia na kwa wasanii wengine. Na bahati nzuri waziri wetu sio mzee, ni kijana. Bashe ni kijana ana uelewa mzuri sana. Mteule wa rais ambaye amempa dhamana ya kukifanya kilimo kiwe ajenda ya taifa. Mataifa yote makubwa yote. Jana nilikuwa napitia upana wa kilimo, nikaona mtoto wa Trump wa kike, mtoto wa Trump wa kike hapendi siasa, anafanya kilimo cha matunda na mboga mboga Marekani. Sasa imagine mtoto wa rais amekigundua kilimo ni mtaji. Wewe mwenzangu na mie umegundua kuzurura na kupiga picha kwenye ndege tu. Sasa hivi ndio tunashuka hapa Hong Kong naenda kule ni mtaji. Umaskini unaukimbilia mwenyewe. Invest kwenye kilimo. Invest kwenye kitu ambacho hata ukiondoka leo huko familia yako itakiendeleza. Na Tanzania tuna ardhi yenye rutuba nyingi. Tuna uwezo wa kulima, wewe ukalima, mjomba wako akalima, mko, na ile ardhi hatujaimaliza. Tunaitumiaje ile ardhi kuhakikisha hakuna Mtanzania anakosa milo mitatu? Nyie ni mashahidi. Dr. Samia kuelekea kipindi chake cha miaka 4 tu ya uongozi wake ameweza kumfanya mkulima atembee kifua mbele. Na tusisite kwenda mpaka 30. Tunahitaji kuzindua viwanda vidogo vidogo vya kina Irene Uwoya wenye wasifu, wenye umaarufu mkubwa, waingie kwenye kilimo kwa maslahi ya kuwakonvinsi vijana wagundue kilimo ndio maisha yao. Na mimi natambua hapo baadaye tutakuwa tuna TV ya kilimo. Kupitia waziri wetu ameweza kutukonvinsi sana, vijana wengi wanalima, na Irene atakuwa tu ni zao la binti mdogo ambaye ametambua kilimo ni maisha yake. Lakini mimi najua vijana wengi, Masanja analima, Joti analima, na sasa kwa wakina mama na mabinti wa filamu Tanzania, Irene Uwoya ameingia site, anaenda kulima. Na amewaambia hapa maisha yake yote ategemea kilimo. Lakini tutaenda kufanya uzinduzi mkubwa sana kwa kumhakikishia mwanamke ile pembejeo ya mama anaipata, mwanamke aliyekuwa site, chochote kile anachokifanya kuhusu kilimo basi kinamfikia kwa wakati. Na mimi nilitamani sana uzinduzi ule ufanyike kwa huyu mama huyu huyu pale, ilikuwa mfano wa kuigwa, kitu anachoenda kukifanya kusapoti kilimo kupitia kauli mbiu ya jembe ni mama. Jembe ni mama inagawanyika katika vitu mbalimbali. Kwenye kilimo ipo, kwenye kampeni mwakani ipo, kwenye jembe ni mama kuhakikisha inatunza familia yake ikawa familia bora ipo. Kwa sababu mwanamke ndio kila kitu. Ile kauli mbiu ya zamani eti mwanaume ni kioo cha familia ilishakufa. Ndio maana sasa hivi unakaa bwana analelewa huyo, yuko na mashangazi, jembe ni mama. Vimalio tuko wengi, tuko tu hivi.
Si vipi hiyo? Jembe ni nani?
Ni mama.
Ni mama. Baby, kwa sijaenda dry cleaner. Wewe mpaka unafuliwa. Jembe ni nani?
Mama.
Mama. Watu wanataka kula chips kidogo, mahindi kidogo, wanataka kuvaa vizuri. Vijana nao tumeharibikiwa. Sasa hivi hatutaki kufanya kazi. Tukitonywa tu huyo bwana mmewe kafa, basi hapo tunajipitisha. Kama tuna kibiongo bwana mmewe kaacha nyumba Masaki, tunajipitisha. Lakini tunajipitisha kwa mtu anaitwa jembe ni nani?
Ni mama.
Ni mama, kabakishiwa vitu na mmewe, si tunataka kitola. Kwa hiyo hili nikupongeze sana. Kupongeze, hili sio jambo la mchezo, kilimo sasa. Sio jambo la bla bla. It's not joking. Vijana twende tukalime, acheni mambo ya madam madam, acheni twende tukalime. Acheni mtu unaenda saluni masaa 6, wewe unafanya nini? Babu nioshe na miguu babu. Hey. Scrub 4, nipe ile ya bizari. Hey. Alafu anayelipia jembe ni mama. Kwa hiyo utamuona mwanamke ni jinsi gani anapobeba majukumu mpaka ya wanaume sasa hivi. Tunao wazee wetu sasa hivi mkewe akiwa bado hajastaafu, yeye basi anakaa tu nyumbani. Yeye kazi yake kuuliza, vipi umeingia huko? Mshahara vipi umeingia? Na ukimwambia umeingia, mapenzi yanazidi. Kwa sababu jembe ni mama. Utaitwa darling, sweetie, sweet nini nini nini. Sasa hivi wanaume wengi tunawategemea wanawake, na tunapoelekea mama Teli na mama zangu, tunapoelekea hawa kina Uwoya wakiendelea kugundua vitu vyenye maana sana. Tuombe Mungu sana, tufanye mkutano wa wanaume nchi hii. Nawaomba tufanye mkutano wa wanaume nchi hii, tujadili maisha yetu. La sivyo tunavyoelekea, matajiri wa miaka ijayo ni wakina mama.
Kweli, kweli kabisa.
Narudia hapa. Tufanye mbinde, tukutaneni jamani, haraka iwezekanavyo. Matajiri wa miaka ijayo, kwa sababu hawaepukiki. Hawa wakina mama wameamua kujikopesha, wana vikoba vingi vinawaingizia kipato na ndio vinatibu maisha ya nyumba zetu.
Kweli kabisa, kweli.
Hawa ni matajiri, wasiachiwe hivi. Haki ya Mungu, mimi nawaambia wanaume, tunaondoka hivi. Wanaume tuliobaki wachache mno. Mtu kujiita mwanaume sasa hivi kuomba Mungu. Ndio hawa wanatokeza wakina hivi. Tusiwaombee mabaya, lakini wasivuke sasa, wasiwe na sifa hivyo.
Watakuwa tu.
Lakini wanawake wanaoenda kuwa kioo cha familia ni hawa wakina Uwoya, kwa kuwa wanakuwa wabunifu kutokana wanashiriki kwenye vitu vingi vya kipato, wana vikoba, wanajishughulisha na mambo mbalimbali, na wameamua kujitoa hadharani kufanya kazi. Tofauti sisi hatutaki kufanya kazi. Wanaume wengi wa Tanzania sasa hivi hawataki kufanya kazi. Wanaume wengi sasa hivi wa Tanzania wanatumia muda mwingi saluni, na bahati mbaya sasa hivi, bahati mbaya, samahani, naweza kuwa nimewakera wanaume wengine. Bahati mbaya sasa hivi wanawake wengi sio wambea.
Wanaume.
Wanawake wengi sio wambea. Wanawake wengi sasa hivi hawaharibiani maisha. Nadhani baada ya kuingia Dr. Samia wanawake wengi wamejitambua kwamba kumbe inawezekana.
Kweli.
Nani alitegemea hapa Irene Uwoya atafanya kilimo? Tuongee ukweli. Nani?
Hamna.
Mimi binafsi aliponiambia kuhusu kilimo nilimwambia nipishe kidogo, unanivuruga. Kwa sababu nilitegemea fedha yake, aidha biashara ambayo nilimtazama Irene ni kufanya zile nini za fashion za nguo. Kwa sababu ana muonekano wa kimwanamke, akivaa nguo kuna mwanamke mwenzake ataipenda nguo ya Irene, atataka kuifanya kuwa nini? Biashara. Kwa hiyo sikutegemea Irene atakuwa huko. Baada ya kusema hayo.